Kwa ukubwa wa Buza, hivi Buza ina vitongoji gani ambavyo ni maarufu sana? Kwamba maana maarufu vimekuwa kwa Mama Kibonge, kanisani, kwa Mpalange, lakini naamini Buza ni kubwa zaidi ya hapo.
Yani kimsingi Buza ni kubwa sana, yani tofauti na ambavyo watu wanakuwa wanaifikiria. Buza imegawanyika katika makundi karibu sita na kuendelea. Watu wengi wanajua Buza kwa Mpalange, Buza kwa Mama Kibonge basi, lakini Buza ina Buza kwa Lulenge, ina Buza kanisani, ina Buza TANESCO, ina Buza Makenzi, ina Buza Yombo. Hiyo yote ni Buza. Kwa hiyo wewe kama umepata bahati ya kuja leo hapa Buza, nafikiri hautotoka hivi hivi. Watu wa Buza walivyo wakarimu, tutakukirimia mpaka wewe mwenyewe utafurahi siku ya leo. Na
Kwa hiyo naweza nikaondoka tofauti na nilivyokuja.
Ah, huwezi kuondoka hivyo hivyo kaka. Sisi ni wakarimu sana, tunawapenda Clouds, tunawakaribisha sana. Mwe mnakuja hapa TANESCO, maskani ya Black Moon. Kuna vitu vingi sana ambavyo mnaweza mkatusaidia na sisi kama viongozi na timu yetu, kwa sababu tuna malengo makubwa ili timu yetu iweze kufika mbali. Tunahitaji watu kama nyie wadau muweze kutushika mkono, kina Shaffih Dauda, kina Mkazuzu waje hapa waone vipaji vilivyopo. Pia tuna vipaji vingi, wanaweza kwa namna moja ama nyingine kutushika mkono na sisi vijana wetu wakaondoka. Mfano Buza tumetoa wachezaji wengi ambao wako ligi kuu. Mfano kama Dennis Nkane. Nkane katokea hapa hapo unapopaona Black Moon hapa, alikuwa anacheza hapa Nkane tangu yuko mdogo mdogo mpaka sasa hivi anatuwakilisha huko aliko Young Africans. Kwa hiyo sisi kiufupi ni chuo cha mpira kwa Dar es Salaam, Buza na Temeke ndio chuo cha mpira wa Dar es Salaam. Nafikiri hapo umenielewa kaka.
Nimekuelewa. Na vitu gani ambavyo kwa mgeni akija Buza anaweza asivione sehemu nyingine yoyote isipokuwa Buza?
Kwanza Buza kwa mgeni yote anayekuja Buza, yani akijua hapa nimekanyaga Buza, vibe la Buza. Yani vibe la Buza huwezi kukatiza mitaa miwili kabla hujakutana na shughuli. Yani hapa nikikutoa nikakupeleka pale lazima ukutane na shughuli. Vibe la Buza. Yani watu wa Buza sio wanyonge kiufupi. Akifika hapa nikikupeleka pale utakutana na shughuli. Pale utakuta kumechangamka, wafanyabiashara, yani watu wanajiongeza.